Kuna kitu kitakachotokea hapa katika kitabu cha Yoshua sura ya 22. Hiyo ni ya zamani kama jamii ya wanadamu. Kwa kifupi, kutokuelewana. Unajua, kutokuelewana kunaharibu uhusiano, kunavunja ndoa na kugawanya makanisa. Na waamini wenzangu, moyo wa binadamu uko haraka sana katika kutafsiri vibaya, kuhukumu vibaya na kutokuelewa, iwe tunajua ukweli au la. Sawa, kutokuelewana hapa katika sura hii karibu kunasababisha mauaji ya halaiki. Mstari wa 1 hapa unaweka mazingira. Wakati huo Yoshua aliwaita Wareubeni, Wagadi na nusu ya kabila la Manase na kuwaambia, mmezingatia yote hayo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, na mmeitii sauti yangu katika yote niliyowaamuru. Hamjawahi kuacha ndugu zenu siku hizi nyingi hadi leo, bali mmejizatiti kutunza amri ya Bwana Mungu wenu. Sasa Yoshua hapa anawapongeza makabila haya kwa sababu wanakaribia kuvuka tena mto Yordani kuelekea urithi wao. Watatenganishwa kijiografia na makabila mengine kupitia bonde la Yordani na tena na milima hii. Na Yoshua anataka kuhakikisha wanakumbuka kwamba ingawa wanaweza kuwa mbali na macho, hawako mbali na akili kama Waisraeli wenzake. Sasa mstari wa 10, na walipofika katika eneo la Yordani ambalo liko katika nchi ya Kanaani, watu wa Reubeni na watu wa Gadi na nusu ya kabila la Manase walijenga huko madhabahu kando ya Yordani. Hapa kuna kinachotokea. Wanafika kwenye kingo za mto Yordani na kwa kifupi wanasema, unajua, Yoshua alituambia tusisahau kwamba sisi ni sehemu ya taifa Israeli, kwa hiyo na tujenge mfano wa madhabahu pale Shilo, na nakala hii itakuwa kumbukumbu, ushuhuda wa umoja wetu wa kitaifa na imani yetu kwa Mungu. Sasa mstari wa 11, na watu wa Israeli walisikia wakisema, tazama, watu wa Reubeni na watu wa Gadi na nusu ya kabila la Manase wamejenga madhabahu kwenye mpaka wa nchi ya Kanaani. Mstari wa 12, na baraza lote la watu wa Israeli lilikusanyika huko Shilo kuanzisha vita dhidi yao. Unajua, walikuwa na mwitikio wa haraka sana wa kile walichosikia. Na walikusikia nini? Sawa, madhabahu imejengwa. Basi hiyo inaweza kumaanisha jambo moja tu, ibada ya sanamu. Basi chukueni mapanga yenu na twende tuwafute. Sasa moto wa hisia katika mioyo ya Waisraeli hawa una nia njema, lakini unachochewa na kutokuelewana. Na kwa hakika kutokuelewana hadi leo kuna uwezo wa kugeuza marafiki kuwa maadui kwa muda mfupi tu, kuharibu ushirika. Basi kwa bahati nzuri hapa Waisraeli wanaamua kutuma ujumbe kwanza viongozi wengine ili kupata majibu kabla ya kutuma askari. Na walipofika viongozi wanawauliza hapa katika mstari wa 16, ni nini hiki kinachoitwa kukiuka imani mlioifanya dhidi ya Mungu wa Israeli kwa kugeuka mbali leo kutoka kumfuata Bwana kwa kujijengea madhabahu hii leo katika uasi dhidi ya Bwana? Kwa njia, hebu nikueleze, hii ni mfano mzuri wa jinsi ya kutokukabiliana na mtu. Bila kusikia ukweli wowote, wanafika na hitimisho zao. Je, umekumbuka? Umekiuka imani. Una masiha dhidi ya Mungu. Nini kwa msingi ni waabudu sanamu. Sasa hizi kabila mbili na nusu hapa labda zinasimama pale kwa mshangao, huku ujumbe huu ukitaja hivi katika mstari wa 17: Tazama, je, hatujapata vya kutosha kuhusu dhambi huko Peori? Kwa njia hii inarejelea sura ya 25 ya Hesabu ambapo Israeli walikuwa wameanguka katika ibada ya sanamu. Sasa mstari wa 20, je, Achan mwana wa Zera hakuvunja imani katika suala la vitu vilivyotengwa? Sasa hii inarudi nyuma hadi Yoshua sura ya 7 ambapo uasi wa Achan ulisababisha kushindwa kwa Israeli katika vita. Basi dhahiri, unajua, ujumbe huu umekuwa ukifanya kazi kwenye hotuba yao ndogo, kwa sababu wanapofika wanatoa historia yote kama mzigo, na makabila yanajibu haraka. Hapa katika mstari wa 22, mwenye nguvu Mungu Bwana anajua na Waisraeli wenyewe wajue. Ikiwa ilikuwa katika uasi au kukiuka imani dhidi ya Bwana, usituhurumie leo kwa kujenga madhabahu ili kugeuka mbali na kumfuata Bwana. Au ikiwa tungefanya hivyo, kutoa sadaka za kuteketezwa au sadaka za nafaka au sadaka za amani Juu yake Bwana mwenyewe na alipe kisasi. Kwa maneno mengine, Mungu anajua hatukuijenga nakala hii ili kuitumia. Hapa ndipo sababu tulipoijenga. Mstari wa 24, kutokana na hofu kwamba katika siku zijazo watoto wenu wanaweza kuwauliza watoto wetu, mna nini na Bwana Mungu wa Israeli? Kwa maana Bwana amefanya Yordani kuwa mpaka kati yetu na ninyi, watu wa Rubeni na watu wa Gadi. Hamna sehemu katika Bwana hapa chini katika mstari wa 28. Na tulifikiri vema, ikiwa hii itasemwa kwetu au kwa vizazi vyetu katika siku zijazo, tunapaswa kusema, tazama nakala ya madhabahu ya Bwana ambayo baba zetu walifanya, si kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa wala kwa ajili ya dhabihu, bali kuwa ushuhuda kati yetu na ninyi. Kwa maneno mengine, hii si madhabahu ya nakala ya kutumia. Ni madhabahu ya nakala kutukumbusha umoja wetu pamoja nanyi makabila, ingawa tunaishi upande wa pili wa mto Yordani. Sisi ni sehemu ya taifa moja na tunamfuata Mungu mmoja. Sawa. Kwa hivyo ujumbe huu hapa unatambua kwamba walikurupuka na kufikia hitimisho zisizo sahihi, na mauaji mabaya na kutokuelewana yanakwepa wanaporudi na kuripoti ukweli kwa makabila mengine. Sasa hebu nisimame hapa na kutoa baadhi ya kanuni za matumizi kutoka kwa kile tunachoweza kuona hapa katika maandiko haya. Kwanza, ni jambo la kupigiwa mfano kwa waamini kuwa na shauku kuhusu usafi wa imani. Angalia, Waisraeli hawa walikosea kuelewa matendo ya Waisraeli wenzao, lakini angalau wako tayari kukabiliana na kile walichofikiri ni dhambi kubwa. Wanatambua kwamba ikiwa makabila haya mawili na nusu kule yanaasi, itawaathiri taifa zima. Mtume Paulo kwa njia hawaambii waamini katika Wagalatia 6 kwamba ikiwa wanaona ndugu amejitumbukiza katika dhambi fulani, sawa, unajua, funika macho yako na uombe tu itapita. Hapana, anasema kufuatilia yule mwaminie anayekosea na kwa upendo kujaribu kumrejesha. Hapa kuna kanuni nyingine. Wakati kutokuelewana kunapotokea, hakikisha hisia zako zinategemea ukweli. Sasa huwezi kupata ukweli kupitia uvumi wa majirani. Ninaogopa kwamba mara nyingi tunavutiwa zaidi na hadithi za kusisimua kuliko ukweli mgumu na baridi. Hivyo hakikisha unafuatilia ukweli. Hapa kuna kanuni ya tatu. Mawasiliano ya neema ndiyo ufunguo wa kutatua kutokuelewana. Unaona, makabila haya mawili na nusu hapa wako tayari kutoa jibu kwa washitaki wao, na hiyo itahitaji unyenyekevu mkubwa. Wangeweza kusema, je, unajitokeza vipi kutushitaki kwa ibada ya sanamu? Tunaenda kuchukua upanga wetu na tutakuchukua. Nafikiri katika Mithali 15 mstari wa 1 inasema, jibu la upole hugeuza hasira. Unajua, nafikiri matatizo mengi katika ndoa, uhusiano, yanahusiana na kutokuelewana ambayo yamegeuka kuwa maneno yasiyo na wema. Matatizo mengi kati ya marafiki ni kutokuelewana ambayo yanajengeka kwa matamshi makali na majibu. Hivyo hata kama umeshitakiwa vibaya, jibu kwa neema. Kanuni moja zaidi. Kumbuka, unaposhitakiwa vibaya, Mungu peke yake atadhibiti madhara. Unaona, ukweli ni kwamba huwezi kudhibiti madhara yanayotokana na uvumi, lakini Mungu anaweza. Haijalishi umekosewa kiasi gani au umekosewa hukumu au sababu zako zimeeleweka vibaya. Nataka upeleke hilo kwa Mungu. Mpe yeye sifa yako na uache naye aina yoyote ya kujitetea binafsi. Nataka nikuhimize kama vile makabila haya yalivyofanya, kujibu kwa neema na kisha kumwamini Mungu kushughulikia madhara. Na wakati huo Mungu anaweza kutumia madhabahu haya ya kutokuelewana kukunyenyekesha na kukufanya uwe bora na kukuimarisha na kukufanya uwe kama mfano wa mwanawe Bwana Yesu, ambaye kwa njia hadi leo bado ndiye mtu anayeshindwa kueleweka zaidi kuwahi kutembea kwenye sayari ya dunia.
Basi hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.